Ndio habari.
Salama, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante. Naona unachambua mboga ya mchana.
Ndio hivyo maandalizi.
Maandalizi eh?
Karibu.
Asante. Ila Hindu, mimi nilikuwa na shida moja na wewe. Na shida yangu ni kwamba nilikuwa nasalimia kwema bro.
Niambie.
Baadaye
Hindu,
Abe mjomba.
yule kijana ni nani?
Mimi simjui. Nilishamuona, yani kila dakika anasema oh, sijui na shida na yeye, nataka nikwambie, lakini hata aniambie sijui ana shida gani.
Sababu soma la kwanza kijana bwana anafika hapa. Shida gani na wewe?
Mimi sijui mjomba.
Ila nikwambie tu, hivi karibuni nitaujua ukweli.
Kwani umejuaje kama mimi nipo shamba?
Mimi yani nimekufuatia toka unatoka nyumbani pale unakuja shamba. Yaani mimi mguu nanyanyua mguu wako na mimi nanyanyua mguu wangu, yeye nakufuata.
Ehe, shida yako ilikuwa nini?
Kwanza juzi ile nimekuja pale nyumbani, nadhani niliogopa kuongea shida yangu kwa sababu ya nani mjomba wako yule. Mimi kusema kweli nakupenda sana.
Yaani unanipenda kivipi? Yaani kimapenzi au unanipenda tu ukiniona au kivipi?
Ya mimi nakupenda kimapenzi. Na
Tena mambo ya mapenzi hapo? Kwa kweli hapana. Mimi tu sitaki.
hapana, usifanye hivyo.
Mimi sitaki bwana. Mimi sijai kuwa na mahusiano unajua.
Tufanye hata mwenyewe sijawahi. Sasa nikikupenda wewe tena kuna tatizo.
Mjomba wangu si unamjua?
Sasa unamwogopa mjomba wako?
Mjomba wangu si unamjua nakuuliza.
Kwa mjomba wako ndo afanye kwamba ombi yangu siitikie au?
Siku akikukuta. We haya. Mimi kwa kweli kuhusu mambo ya mapenzi sio ya nini?
Asa
Sijawahi, yani kiufupi sijawahi.
basi fanya hivyo basi, nikubalie ombi langu hili, eh?
Basi sawa.
Unikubali? Asante.
Mimi naenda maana anko ananisubiria huko mjomba. Sija akaenda kanipiga bure.
Haina shida, nashukuru.
Haya, bye.
Haya, bye. Umefuata nini hadi huku?
Najua unatembea na Hindu, unamrubuni kimapenzi. Naomba hiyo tabia ishe kuanzia sasa. Na kuonya kwa mara nyingine tena. Naomba uache.
Usinipe onyo. Na mimi nakuonya, acha kufuatia maisha yangu. Natembea na Hindu, natembea na Hindu. Acha kufuatia maisha yangu. Hii inaitwa onyo juu ya onyo. Tunaonyeshana.
Kaka, nakuoga, naenda kuchota maji hapo kisimani mara moja.
Naam. Unaenda kuchota maji dadangu? Maji sasa hivi yamekuwa shida kweli dadangu. Basi na mimi ngoja nimalizie kuchanja hizi kuni hapa ili na wewe ukirudi tuangalie chochote cha kuweka tumboni. Unajua tena dadangu.
Nakuelewa kaka.
Haya sawa, kumbuka kuwahi.
Sawa, hamna shida.
Haya sawa. Ila kweli nimekuza dadangu. Muda si mrefu napata mahali. I say, noma kweli.
Ndugu wangu.
Naam kaka.
Ndugu wangu, tukanunue dawa kwa sababu wadudu wanaharibu sana mazao.
Ah, kweli yani dawa yani wanatumalizia mazao yetu hao.
Ah, mazao yanaharibika.
Hao yani sio yani hawafai kabisa hao.
Vijana.
Nini Abduli?
Mbona shida kunielewa?
Hivi una shida gani? Nilishakwambia sikupendi na sikutaki kwenye maisha yangu. Kuwa makini.
Naomba nielewe. Vijana.
Achia Abduli. Na usipokuwa makini kuna jambo litakukuta, na hizi taarifa nitaweza kumwambia kaka.
Vijana.
Kuwa makini.
Kaka, chana nayo wewe. Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Atakuja mwenyewe, achana naye wewe.
Ndugu wangu.
Naam kaka.
Mwaka huu tukiuza mazao yetu, itabidi tukafanya biashara mjini.
Ndio kaka. Ah, wazo zuri kabisa kaka hilo.
Eh.
Sijakupinga. Lete mahindi hapa.
Kaka, yule sio vijana kweli? Mbona kama hali yake hayuko sawa hivi? Kaka. Kaka, vijana doloka kaka.
Yaani yangu nakwambia leo nilipenda kule shamba. Ah, yani mazao yanaendelea vizuri. Ila tu ndo utafute dawa tuende tukamwagie magesi. Unajua tena wadudu.
Unajua lile shamba linachaga mama yako kipindi hiko yupo hai, alikuwa ananipenda sana lile shamba.
Kaka, vijana wanadondoka.
Ya. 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 Ya.
Imekuwaje mpaka dadangu akawa hivi? Eh? Abduli. Imekuwaje dadangu mpaka akawa hivi?
Kaka, kama vile maisha yetu kijijini. Sisi tulikuwa shamba tunalima, akapita kuelekea kisimani. Wakati kurudi akaanguka, ndo ghafla aliyekuwa hivi.
Kaka vipi? Ishakuwa vita hii. Sasa ngoja. Mikoba imepotea. Dadangu sasa ni mgonjwa anaumwa. Sijui nifanye nini. Jibari ba mama. Na muzukuru. Mizimu.